Wachokonozi.
Katika ishu nzima ya matendo mema, watu wanahimizwa wafanye matendo mema makanisani, misikitini, wawe na matendo mema. Sijajua kama kuna uhalisia kiasi gani kweli wanafanya waumini, lakini pia ukienda kwa walimwengu, waganga labda wanaitwa waganga wa kienyeji, unaambiwa usimfanyie mwenzako kitu kibaya, hata kama kuna dawa umefundishwa au vitu vya kufanya, jitahidi sana usiumize, usitweze nafsi ya mtu, vinginevyo hiyo energy, hiyo nguvu itakurudia. Ukimfanyia mtu kibaya itakurudia. Wanasisitiza sana kwenye masharti yao. Kuna maana gani kutenda matendo mema? Ina maana ipi?
Kwanza unapohimiza, ndio maana nikasema unaposikia wanasema man au human, sio mtu. Man sio mtu, human sio mtu, maana yake ni menu.
Na human being,
Nimesema maana yake ni menu. Human being, menu yanayotegemea kupewa maisha. Sio, umenipata? Sasa dini hazihimizi matendo mema kwa sababu ni Mungu anawataka wafanye hivyo. Dini zinahimiza matendo mema kwa sababu ile ni menu ya asili ya malimwengu haya.
Okay. Yaani usimuumize mwenzako.
Sasa tutakuja hapo. Ulimwengu huu unaendeshwa kwa sheria, nimesema mara nyingi, za asili 55. Nadhani kwa kifupi nilimention humu. Umeona?
Sheria
Kwenye hicho kitabu cha wazazi wa nani karibu duniani.
Sheria
Sheria 55 za asili.
Nani kaziweka? Nani kaziweka?
Nimesema menu. Sasa unatakiwa uelewe maana ya menu. Nani kaziweka, that's not a question.
Ni nini?
Hiyo ni hofu.
Okay.
Kwamba unataka assurance, uhakikishiwe.
Kaweka mtu fulani.
Yes, kaweka fulani, ukishajua ameweka, so what? Umeona?
Lakini tuambie tu moja kwa moja.
Haina sababu, wape mbwa vilivyo vitakatifu.
Okay.
So cha kwanza tuna hizo sheria za ulimwengu. Alafu tuna viapo. Ulimwengu huu una viapo 9. Na moja ya kiapo kikuu cha ulimwengu huu kinasema flow. Mtiririko. Yaani kitu cha asili msingi kwenye dunia ni flow. Delightful. Sio umenipata?
Naam.
Raha ambao kwa lugha rahisi walimwengu wakawafunga kwenye fumbo wakawaambia inaitwa Edeni. Bustani ya Edeni.
Ya Edeni.
Edeni maana yake ni pleasure, kujisikia vizuri. Eden is not a place. Eden ni state ya kuwepo. Sio umenipata? Eden sio mahali kama wapumbavu wachache wanaambia watu oh ni Iraki.
Iko Iraki.
Iko Iraki huko ndo kuna mito.
Iraki hata mbuga za wanyama hakuna. Shenzi kabisa.
Iko Iraki huko ndo kuna mito na nini. Sasa anashindwa kujua kwamba ndani ya mwili wake Kuna sehemu ambayo inaingiza damu na sehemu inayotoa damu na kuna sehemu kuna mizunguko ya damu.
Kuna Eden.
Ukihesabu mizunguko hiyo ya damu kwenye mwili wako ina represent hiyo kitu yote mnaita mito iliyoko kwenye Edeni. Si umenipata? Kwa hiyo mito yote wanaita iko kwenye mwili wake mwenyewe. Alafu Eden ni state ya kuwepo. Hiyo ni sheria ya asili na ni kiapo cha asili cha kwanza. Kwamba lazima uwe kwenye flow na harmony na ulimwengu bila kuwa na mawaa. Ndio maana unatakiwa kuwa impeccable, hutakiwi kuchukulia vitu vya watu wengine kama kitu kinakuhusu sana kwenye maisha. Kila kitu unatakiwa uone ni kama sini. Wow, hii nayo ni sini nyingine.
Yaani usikibebe kama chako.
Yes, hii sini niicheze kama muhusika mkuu, kama extra character, kama muhusika msaidizi au kama muhusika mpitishwaji.
Kwa hiyo unataka kuniambia vitu hivi vinavyotokea mtu anakusimulia usichukulie serious. Ukikosa hela, ukidhulumiwa, usichukulie serious.
Yes. Yes. Usichukulie serious kwa sababu unapoamua kuchukulia sio serious, usichukulie fear, yani usiwe down. Ndio maana nikasema kiapo cha kwanza ni Eden, hiyo pleasure, Delightfulness.
Si unajua kuna hofu.
Sio umenipata? Sasa dini zinahimiza matendo mema kwa sababu hiyo power ambayo inaishi ndani ya mwili huu. Yaani sisi hapa tuko stejini, nasema mara nyingi, tuko kwenye stage tuna perform. Kila mtu ana perform kwa kadri ya onyesho lake. Muda ukiisha anaondoka, amemaliza performance yake. Sasa ni either unakuwa kwenye among the great ones au among the stupid ones. Ni wewe mwenyewe unachagua ukiwa hapa duniani.
Naam.
Sasa yale matendo ambayo yanaendana na harmony ya ulimwengu, harmony ya Eden, yani yanaenda katika ukuu wako. Yale matendo ni kama unakusanya credit. Kila kitu ambacho unakifanya ni kama unakusanya credit za kujaza mafuta yako ya gari yako ya kuondokea. Si umenipata? Ndio maana wanahimiza watu kutenda matendo mema.
Naam.
Sio kwamba wanataka watu wawe wema, ni hawawaambii ukweli.
Okay.
Matendo mema, watu ambao wamefanya matendo mema na mambo mema zaidi, yani mambo ya kwenye yaliyo na harmony chanya.
Great people.
Yes, mambo yaliyo na harmony chanya yana ukuu kwenye maisha ya watu.
Great.
Si umenipata?
Okay.
Wale watu safari yao ya kuondoka katika physical reality, kuvuka araya kwenda kwenye other dimension ni very easy. Unajua kuna kuondoka kwa trekta kwenye uso wa ardhi na kuondoka kwa jeti ni vitu viwili tofauti. Trekta lazima ijichakate, jeti ni shwa.
Unajua mtu anaweza kusema haya ni mambo ya kufikirika. Kuna formula za kufanya yatokee.
Niwaulize swali. Nionyeshe mtu yoyote anayejisikia vibaya, nionyeshe na mtu anayejisikia vizuri, alafu tuwaulize wanajisikiaje.
Yaani psychological ukimwangalia akusimulie shida zake zote au umuone ana shida kabisa.
Wala wahitaji kunisimulia.
Ukimwangalia unajua.
Wakiwa huko nyumbani kwao wale wanaotutazama, achukue kioo, anaweza akachukua kile nani kiko wapi kile cha training.
Ehe. Ehe.
I don't know. Yeah. It's here.
Umekiona?
It's here.
Umekiona?
It's here.
Yeah.
You see? Unajua watu ukiwaambia wanaweza wakahisi mnaongea stories. Hiki hapa kwa ajili ya training anaweza akasema sio pengine, sio lazima nigeuze maana ita reflect.
Ukigeuza hivi labda haina haja. Ukinyanyua juu aone vizuri.
Yes.
Hiyo nyanyua juu.
Umeona? Sasa ambaye anahisi nazungumza story, na hiki kitu nimesema mara nyingi sana kwamba kwa sababu watu wengi hawana harmony, hata wanaojidai wanasali hao, wanaojidai tu wanakosoa, eti wanasema tunakosoa sijui wapinga Kristo and so forth.
Naam. Ndio.
Nataka nikwambie hivi, wanaishi kuzimu huko kwa wanapopasema, hao hao ndio wapinga Kristo. Maana Kristo sio mtu,
Ni hali
Kristo ni state. Unapotoka kwenye Adamic state unaenda kwenye Christo state.
au waliotunga hizo mambo wanaeleza hayo mambo.
Sio wao waliotunga, mimi ndo nawaeleza sasa wapumbavu wanaosema si mimi ni mpinga Kristo. Sio umenipata?
Ndio.
Sasa ili wajue wao ndio wapinga Kristo, nataka wafanye practice. Wachukue kioo kama hiki ambacho nimekuonesha.
Ehe.
Anaweka tu pale mbele yake hivi akiwa amekaa, anajiangalia yeye kwenye macho yake. Yaani unaangalia hivi kwenye kioo, unaangalia ndani ya macho yako. Alafu aandike chini sura alizovaa ndani ya macho yake. Maana watu wengi hawajui kwamba uso ni vazi, macho ni vazi, na uso ni poto, ni njia, ni mlango. Wanasema uso ni madirisha ya roho. Sio umenipata? Kwa hiyo watu wamevaa nyuso tofauti tofauti katika maisha yao. Wakati anataka kuwa mkali kwa mtu anavaa ukali, wakati anataka kumwibia mtu anavaa sura nyingine. Ndio maana watu kila siku wanapoamka, kwa mtu ambaye yuko timamu atagundua kwamba kila siku anaamka na sura tofauti. Behavior zozote ambazo umejaza ndani ya mwili wako, kila siku unapolala na kuamka unaamka na sura tofauti. Kwa hiyo watu wengi hawana sura zao binafsi. Sio umenipata? Sasa kwa nini hawana sura zao binafsi? Ni kwa sababu hawana matendo ambayo ni delightful. Matendo ambayo yale sasa wanaita Eden, ambayo ni pleasure. Hawana matendo ambayo yana harmony na ulimwengu. Matendo timamu, matendo mema kwa viumbe na kila kitu.
Sasa mtu anaweza kauliza, wewe muamini Mungu, matendo mema ya kazi gani?
Nimesema hivi, hicho ni kiapo cha asili kati ya viapo 9 vya ulimwengu. Wala havijawekwa na Mungu, wala havifanyi kwa ajili ya Mungu. Human nimesema maana yake ni menu, muongozo. Unapokuwa mtu unaitwa human, maana yake unatakiwa uwe na muongozo. Sasa wengi hawaelewi vitu hivi kwa sababu hawakukaribishwa duniani na wazazi wao, wamezaliwa na wazinzi. Sasa wataelewa nini ninavyozungumza?
Hamna kitu.
Napata nguvu kubwa sana kueleza kizibo cha soda kwa mtu ambaye ana akili kama Piriton, kweli kitaingia.
Naam. Naam.
Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanahimizwa, na ndio hapo watu wa dini walitake advantage.
Si umenipata? Kwa hiyo kuna watu, kwa sababu human ni menu, kuna watu ambao either wanajifunza na watu wengine wanakuja na hizo skills kuwapa watu wengine uelewa, menu, kuwasaidia watu wengine kuvuka sehemu moja kwenda nyingine.
Mm. Aha. Mhm. Mm. Okay.
Sasa kwa sababu watu wamechukulia advantage ya kidini, basi hao viongozi wote wa kidini, ndio maana nasema mara nyingi watu wote walioko kwenye taasisi za kidini ni vilaza, alafu ni watu waliofeli mitihani yao ya kuja hapa duniani.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Kwa sababu kama mtihani wako wa kuja hapa duniani ni kuonesha wengine njia, sio lazima uanzishe taasisi ambao wanakuja hapo kukaa, sio lazima.
Mm. Mm.
Ukishaanzisha umeingia kwenye kanuni ya kimwili ambayo inakutaka kuown watu, kumiliki watu,
Na haitakiwi. Na ndio maana kuna watu wachokonozi wanatuuliza, jamani, mpo sehemu gani tupate mafunzo zaidi, tukae isui na wanataka kama
au ni wanafiki. Mafunzo zaidi hayo uliopewa tu, umewahi kutoa nini? Haya ambao umepewa bure, umewahi kutoa nini?
umerusha hata shilingi 5,000.
Sio kurusha, niuliza tu umewahi kutoa nini?
Eh.
Kwa sababu lazima ujue uko tayari kutoa nini ili upate nini.
Mm. Mm.
Unaposikia mtu anauliza, huyo ni mtu dhaifu na hamaanishi anachouliza. Umeona? Kwa hiyo matendo mema yanahimizwa kwa sababu yale ni mafuta sasa ya gari ya kuondokea kwenda another places.
Uh-huh. Mhm. Mm.
Umeona? Ndio maana yanahimizwa.
Kuna kwa hiyo mhm.
Na ndio maana ile unasema kuzaliwa, kwa unasema sasa ile kwamba nini maana ya kuzaliwa upya?
Mm.
Kuzaliwa upya sio kwamba eti unakufa kaburini utafufuliwa au unaenda kubatizwa.
Mm.
Never. Na ndio maana watu wanaobatizwa wanatumia symbolic meaning ya maji.
Kuzaliwa upya.
Symbolic meaning ya maji maana yake unatoka kwenye ile Adamic state, physical reality na physical boundaries state, unaenda kwenye Christo state, mafuta au mvuke au hewa.
Mhm.
Ndio maana ya Kristo. Unaposema mpinga Kristo, maana yake mimi napinga,
Unapinga watu wanaoenda kwenye stage nyingine.
ndio unavyomaanisha. Unaposema mimi ni mpinga Kristo ni kwa maana kwamba nazuia watu kutoka kwenye unyama kuja kwenye ukuu wao ambao ni Kristo. Kristo sio Kristo, ni Kristo, kito cha thamani. Ndio maana wanapozaliwa mara ya pili wanabatizwa kwenye maji. Maji yale yana represent kwamba mwili wako sio unatakaswa, mwili wako unatakiwa utoke kwenye physical reality uje kwenye water state.
Unatakaswa
Ndio maana wanabatizwa kwa maji.
mengi.
Ndio maana Waislamu wanashika udhu, kwamba unatakiwa utoke kwenye physical reality uje kwenye water state.
Mm. Kwa wanachokifanya
Sasa water state ikoje? Water ina harmony, maji yana harmony. Kubatizwa maana yake unatakiwa urudi kwenye harmony ambayo ni Eden. Hiyo wanaita Eden, delightfulness, pleasure.
mm.
Kwa haubatizwi kwa maji eti kwa sababu wewe ni mlokole.
Mm.
Haushiki uzu kwa sababu wewe ni Muislamu. No.
Mm. Mm.
Yaani by the time kwa mtu yote Muislamu mwenye akili timamu, akishamaliza kushika udhu anatakiwa aondoke arudi nyumbani kwake. Sio aende kuinama inama huko kanisani.
Bado hujafuata utaratibu wa dini sasa.
Sasa wengi wanajua kwamba utaratibu ni kwamba umalize kushika uzu uingie kule ndani uanze kuinama. That's not a logic.
Mm.
Logic ni kwamba maji yana represent harmony ya ulimwengu. Ukishamaliza kutawaza unatakiwa uondoke na hilo somo kwamba kama maji yanavyoweza kuganda, yanavyoweza kuchemka, yanavyoweza kupoa, yanavyoweza kutiririka, ndivyo unavyotakiwa kuwa kwenye ulimwengu.
Mm. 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 Haya, tuendelee sasa hapo. Kuna swali na lizaliwa na, baada ya kutenda matendo mema umeshakufa, yanakusaidia nini baada ya kufa matendo mema?
Yeah. Yeah. Mtu hafi. Naomba nitoe kauli, hakuna mtu anakufa.
Uh-huh. Kinatokea nini?
Wenye hakika hawafi. Yani mimi sizungumzii wapumbavu, nazungumzia wenye hakika.
Wenye hakika. Endelea tuzungumze na wenye hakika.
Nimesema hivi, mambo yote mema ambayo unakuwa unafanya, unakuwa ni kama unakusanya credit au unajaza gari yako mafuta, harmony.
Mhm.
Sio, umenipata?
Mm.
Watu wowote ambao hawana harmony,
Mm.
yani hawana flow, hawana mtiririko chanya wa ulimwengu, hawatoboi.
Mm. Mm. Mm.
Sio kama unanielewa vizuri.
Mm.
Hawatoboi.
Mm.
Watu wote ambao hawana harmony na ulimwengu hawatoboi. Ndio wale sasa mnakuja mnaita mizimu, mnaita misukule, mnaita majini and so forth.
Haya, baada ya hao watu kutotoboa, wanaweza wakazaliwa upya kuvaa mwili mwingine sehemu tofauti,
Yes. Mwili upi sasa?
warudi kwenye maisha haya ya mwili.
Sasa hujatoboa kwenye other dimension ya Christos.
Sasa ukisipotoboa kuna kurudi,
Sasa unarudi wapi? Sasa unabaki una hang.
hauvai mwili wowote.
Upi? Ndio maana wajuzi wachache wanaamua kuwatumia.
Eh.
Wajuzi wachache wanaojua wanaamua kukutengeneza. Unakuwa msukule, unakuwa CHUMAULETE, unakuwa golems.
Mm.
Yes.
Ni vitu ambavyo vinafanyika, sio CHUMAULETE golems, sio story, ni vitu ambavyo vinafanyika.
Huwezi
Yeah. Kwa sababu unapokuwa umetoka kwenye mwili na hujaweza kumove kwenye other dimension, si unabaki una hang. Kwa watu wanaojua kuscan hizo energy na kuona hizo energy na wana menu, wanakupromise mwili. Na ndio hayo wanaita mapepo.
Kwa hiyo unaahidiwa mwili.
Yes.
Na concept ya mapepo ni nini?
Na ndio maana watu ambao wana harmony wanapoondoka, kuondoka kwao kunasumbua sana familia. Yes. Na hata majina yao ukiwapa watu wengine wanapata shida maishani mwao kama wale wale waliokuwepo. Kwa sababu hiyo energy inakuja kuishi nao.
Wachokonozi.